Kimepita kipindi fulani hapa na utakuwa unakumbuka kuhusiana na kocha Uchebe Patrick Aussems, mmoja kati ya makocha pia ambao walijizolea umaarufu kwa aina yao ya falsafa, kwa maana ya jinsi ambavyo alikuwa anakipanga kikosi chake, lakini pia mashabiki walikuwa ni kipenzi chao, kwa maana aliwapa kile ambacho mara nyingi walikihitaji ama waliweza kukifurahia. Lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ndiye aliyefikisha Simba hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ndiye ambaye alifanya maajabu makubwa. Tulishuhudia akiunyakua ubingwa mara mbili hapa nchini Tanzania, ule wa tatu akiwa mwanzoni kabisa ndipo kibarua chake kilipoota nyasi, ambako akaja akasaidiwa na Mbelgiji mwenzake, namzungumzia Sven Vandenbroeck ambaye mpaka hivi sasa anashikilia usukani. Sasa tumetazamia mambo machache kidogo kwa maana kile ambacho Sven ameshakwisha kukifanya, lakini ambacho alishawahi kukifanya Aussems Patrick ambaye sasa hivi anakandarasi timu moja nadhani pale Afrika ya Kusini, ambako alipata kibarua juzi kati tu hapa. Nisikia taarifa yake kuhusu kupata kibarua ama kuweza kupata kandarasi ya kuongoza timu moja. Kwa hiyo yote kwa yote tutatazama mafanikio ambayo alishawahi kuyapata Aussems Patrick, lakini ambayo ameyapata Sven mpaka hivi sasa ukilinganisha na kipindi ambacho amekaa Simba na kile ambacho alikaa Simba Aussems kipindi hicho. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, niko tayari kukujuza, kuchambulia na kuletea taarifa kwa undani zaidi. Kuna mjadala nimekutana nao mahali, nimekuta watu wanabishana sana kuhusiana na jambo fulani, na nikajiuliza ni kwa nini hasa wametazama nini, nini ambacho wameangalia, ni mwenendo ama ni kipi kinaweza kutokea. Tena ubishi huo ulikuwa ni ubishi kweli kweli, wanaulizana nani kocha bora zaidi kati ya Sven Vandenbroeck pamoja na Patrick Aussems Uchebe. Ubishi ni mzito sana kwa hakika, kwa maana ya kwanza ni watu, nimegundua ni watu wanaofahamu soka, lakini pia wanafahamu wanachokizungumza, wanaangalia mafanikio, wanaangalia uchezaji, wanaangalia malengo, kwa maana ya kutoka hapo timu ilipo mpaka sasa hivi inaweza ikafika katika eneo gani. Ni mashabiki tena wa timu moja, kwa maana ya wapenda soka. Unajua ukikutana na mashabiki wa timu inaweza ikawapa wakakasi, kwa maana ya wakafurahia yale mafanikio yanayopata, lakini kilichopo ilikuwa wanatazama na kuweza kuangalia mafanikio ya soka, maana falsafa, namna ambavyo timu inakwenda na mengine mbalimbali. Aussems aliinoa Simba kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu hivi. Alianza Julai 2018 na kuondoka mwanzoni mwa Disemba 2019. Ni muda mrefu. Mara baada ya hapo akampokea Sven Vandenbroeck, ndio amekuwepo Simba mpaka leo tunapozungumza. Kwa hiyo ukitazama utaona hali ilivyo, kwa maana ya mpokezano ama mapokezano ambayo amefanyika, lakini kile ambacho amekifanya Sven mpaka wakati huu, lakini kile ambacho ameshakwisha kukifanya ama alishakwisha kukifanya kwa muda ambao ulipita. Namzungumzia Patrick Aussems Uchebe. Mafanikio ya Aussems katika mwaka wake mmoja na nusu ndani ya Simba, Aussems alitoa taji la VPL na ngao ya jamii kwenye michuano ya FA. Aliondoshwa mapema, lakini alifanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa kufika hatua robo finali, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Simba tangu mwaka 2003, ikiwa ni historia nyingine tena ambayo kwa hakika ilikuwa na furaha na msisimuko wa aina yake kwa Tanzania, lakini kwa Simba, kwa maana ndicho ambacho kinazungumzwa kwa sasa. Ukimgusa shabiki yoyote wa Simba yoyote yule, ukitaka apate confidence ya kuzungumza, muulize kuhusu masuala ya klabu bingwa, atakwambia hakuna klabu inayotufikia, hakuna klabu ambayo inaweza kutusogelea kwa sababu sisi tulishafika hatua ya robo finali dhidi ya TPD Mazembe. Nakumbuka vizuri sana, ilikuwa ni pale DR wakati anaondolewa, lakini walitinga kunako hatua ya robo finali, ikiwa ni historia miaka mingi iliyopita wakifanikiwa kuweza kufanya hivyo mara baada ya miaka kadhaa, miaka mingi kweli kweli. Lakini hadi anatimuliwa mwaka jana aliacha Simba ikiwa na inaongoza ligi, lakini ilidondoshwa katika ligi ya mabingwa mapema tu, jambo ambalo pia lilichochea kutimuliwa kwake. Nakumbuka ni UD Songo ambaye alikuwa anaichezea Luis Jose Miquissone ambaye hivi sasa anakipiga Simba tangu kusajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili wakati anakuja Sven Vandenbroeck, ambaye baada ya hapo ni mmoja wa wachezaji ambao ni hatari sana, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye ligi kuu ukizungumza wachezaji wa tatu ambao ni hatari, huwezi acha kumzungumza ama kumtaja Luis Jose Miquissone Konde Boy kama wenyewe wanavyopenda kumuita. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye tayari ameshakwisha kuonesha ni nini na ni kipi ambacho anaweza akakifanya akiwa dimbani muda wowote. Lakini soka la Aussems, kwa maana falsafa na namna ambavyo alifanikiwa kuweza kuiongoza timu, lakini nini ambacho alikuwa akizingatia zaidi. Simba ya Aussems ilisifika kwa soka la pasi za haraka, ikijenga mashambulizi kupitia pande zote.
Simba yake ilikuwa hatari sana ilipokwenda kushambulia. Katika msimu wake wa kwanza alikuwa akiwatumia John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere na Emmanuel Leandro Liokwi kwa pamoja na kuifanya Simba kuwa hatari sana ilipoishambulia na kugawa vipigo vya maana ikiwemo kipigo cha mabao 8 dhidi ya Coastal Union. Ndio wakati huu anaisimamia, nakumbuka ni moja kati ya kipindi ambacho ilikuwa kwenye wakati mzuri sana Simba kwa maana ya kimatokeo, lakini pia kifalsafa, namna ya uchezaji walikuwa ni miongoni mwa timu bora sana, licha ya kwamba walikuwa na matatizo katika eneo lao la beki kwa maana ya eneo la ulinzi, lakini alipata mafanikio makubwa zaidi. Lakini mafanikio ya Sven mpaka hivi sasa katika miezi yake 10 nchini, Sven ameshinda mataji yote matatu ya ndani, ameshinda VPL, ameshinda FA, ameshinda Ngao ya Jamii, akiwa kocha wa kwanza Simba kuwahi kufanya hivyo. Tena kimataifa, timu itaanza kushiriki mwezi ujao. Swali ni je, atafika hatua gani? Ataweza kuivunja rekodi ya Patrick Aussems au ataweza kuifikia rekodi hiyo kwa upande huo? Kwa sababu rekodi pekee ambayo ameiweka kama kocha kwa upande wa Simba kuweza kufikia ni kuweza kutoa VPL, FA pamoja na Ngao ya Jamii akiwa kocha kwa miezi 10 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini yeye pia ndiye aliyefanikiwa kufanya hivyo akiwa na kikosi hicho mara baada ya kuweza kuunda na kutengeneza mfumo mzuri ambaye hata kwa msimu huu pia wa 2021 hajaanza vibaya sana, kwa maana ya amepoteza mchezo, hajapoteza mchezo, maana yake ametoa sare mchezo mmoja, michezo mingine yote iliyosalia alifanikiwa kuweza kupata matokeo ama kushinda mbele ya wapinzani wake aliyokutana nao, ikiwa ni michezo mitano. Lakini hii leo pia kuna mchezo mmoja kwa maana ya yule ambaye anakutana na Tanzania Prison, ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa unasubiriwa kwa hamu saa 10 za jioni kunako uwanja wa Nelson Mandela. Tanzania Prison watakuwa wanajimoyamoya kwa maana kwenye dimba lao la nyumbani wakiwakaribisha Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika utawala wa Sven, kwa maana ya soka lake, utawala wake Sven amekuwa muumini mkubwa wa kutumia viungo wengi, akifanya Simba kuwa na nguvu kubwa katikati ya uwanja, hasa inapojenga mashambulizi, na ndiyo nyakati pekee ambazo Luis Jose Miquissone, Clatous Chama, Rally Bwalya, Jonas Gerard Mkude na Mzamiru Yassin wanaweza kucheza kwa pamoja bila wasiwasi na timu bado ikapata matokeo. Tulishashuhudia combination ya wachezaji wote hawa niliowataja, na maanisha Luis Jose Miquissone, Chama, Rally Bwalya, Jonas Gerard Mkude pamoja na Mzamiru Yassin Selembe wakianza kwa pamoja na timu ikapata matokeo na ikacheza soka safi sana. Hichi ni moja kati ya kitu ambacho amekisimamia na ni moja kati ya sifa ambayo amejaribu kumaintain muda wote Sven Vandenbroeck. Lakini nani mkali zaidi kwako wewe unayetazama, kwa maana ya takwimu ambazo nimezitaja, yale ambayo nimeyazungumza, mafanikio ambayo ameyapata, falsafa ambazo walitumia kwa maana ya soka lao, kwa maana nini ambacho walikuwa wanapendelea zaidi kwenye kukitumia kwa maana ya mbinu, lakini jinsi na namna ambavyo walikuwa wakitumia. Yeye mwenzake Aussems alikuwa anatumia sana wachezaji wa pembeni, yeye ameamua kutumia viungo. Eneo la katikati limekuwa likitawaliwa sana, kitu ambacho kimemfanya pia kuwa mahiri zaidi anapokutana na timu tofauti tofauti. Unapokuwa dhaifu mara zote kupigwa nyingi imekuwa ni jambo la kawaida. Tumeshuhudia msimu huu pekee kuna timu zimeshapigwa 4 na Simba zimeshapigwa 3. Tumeshuhudia kwenye michezo hii tu ya awali, na hatujajua itakuwaje katika michezo tofauti tofauti ambayo itaendelea na mambo yanaweza kawaje kwa kipindi kingine. Lakini yote kwa yote ni moja ya vitu ambavyo nasubiri na kuweza kuona kwa kiasi kikubwa itakuwaje. Mimi naitwa Kevin Novat, mjadala ndo huo. Nadhani nani mkali kati ya Patrick Aussems pamoja na Sven Vandenbroeck kwa kipindi ambacho wamefanikiwa kuiongoza Simba. Yaliongoza Simba kwa mwaka mmoja na nusu, mwenzake ana miezi 10 tayari Simba Sports Club. Niambia hapo kwenye comment, baada hapo mimi nitapita na maoni yako, lakini pia kesho na subscribe.